Lakini ndugu wafanyakazi, ni lazima tuelewe kwamba mshahara hata ukiongezeka, kwanza mwaka fulani niliwahi kuwa mbunge, nikawa napokea mshahara ambao niliupenda. Baadaye nikawa mkuu wa wilaya, mshahara wangu ukapungua kwa asilimia zaidi ya 70. Baadaye nikawa msaidizi wa waziri mkuu, mshahara wangu ukashuka zaidi. Kwa hiyo kwanza, hakuna mshahara unaotosha, bali tunataka mshahara unaokidhi angalau mahitaji, sababu mshahara huwezi kutosheleza. Na ndio maana ni wajibu wetu pia kutafuta vyanzo vingine, vyanzo halali vya kuongeza mapato kwa wafanyakazi. Wakati baada ya kazi, kama wewe uko Misungwi kuna ardhi, tafuta ardhi ulime, sababu mshahara huwezi kutosheleza. Na hakuna anayeweza kutajirika kwa kupokea mshahara, haiwezekani. Ukitaka utajiri, nenda private sector, utapata kazi ya biashara, unaweza ukawa tajiri. Lakini mshahara wa serikali, ndio maana wakati mwingine unaitwa subsistence allowance, unakuwezesha kuishi tu, lakini hauwezi kukuondolea umaskini wako. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wafanyakazi pia nje ya wakati wa kazi tujihusishe kujenga uchumi wetu imara kupitia vyanzo vingine vya mapato.